Na kama kuna watu wana ushauri, wanataka maombi, wanataka kuwasiliana na mimi kwa namna yoyote, basi mtatumia namba 0768 211 785. Hiyo ni namba ya Vodacom, 0768 211 785. Namba ya Airtel 0692 893 294, 0692 893 294. Hiyo ni namba ya Airtel. Na somo letu tunamtafakari Yesu Kristo kama dhabihu ya Mungu, na kitabu tunachokitumia ni waraka kwa Waebrania sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Waraka kwa Waebrania sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Na wapendwa, nipende kuomba jambo moja kwenu. Kwenye vipindi hivi ninahitaji watu wafanye subscription, wajiunge. Pale chini pameandikwa subscribe. Una subscribe, halafu baadaye pale kwenye kusubscribe utakuta kuna kikengele na kuna maandishi yameandika all. Kwa hiyo utakiminya kile kikengele na hiyo all. Una subscribe, baadaye unaminya kile kikengele na ukikuta mahali pameandikwa all. Kuna wengine hawaandikiwi kwenye simu zao, hamna hiyo. Kwa hiyo wewe naomba usubscribe kwa sababu iko faida yake. Na hivi vipindi ninalipa gharama, kuna gharama ninayolipa, lakini wale watu wa YouTube wakiona watu wengi wamejiunga, wao wenyewe wataanza kulipa kama fidia ya hivi vipindi, ili kwamba nisiwalemee watu wanaonitumia sadaka zao kwa njia ya M-Pesa na Airtel Money. Kuna watu kadhaa wamekuwa wananitumia M-Pesa na Airtel Money ili kulipia vipindi hivi ambavyo ninavirusha, kwa sababu kuna kamera ambayo na kodi na kuna watu wanaonisaidia kuweka kwenye mitandao ambayo inabidi niwalipe. Kwa hiyo naomba mnisaidie kwenye upande wa sadaka. Mimi kwangu sio mchango, kwangu mimi ni sadaka, na nina maana yangu. Ninaposema kwamba ni sadaka unanitumia, maana yake ninaweza nikaiwakilisha mbele za Mungu kwamba hii sadaka naomba usimamie jambo hili la huyu mtu mbele zako Bwana Yesu. Kwa hiyo kwanza tuanze kwa maombi. Mungu Baba, ninakushukuru, tuko mbele yako tena mahali hapa kulitukuza jina la Yesu. Mimi pamoja na mwenzangu tunapatana. Tunapokuja mbele zako, tunakuja mbele zako kwa toba katika jina la Yesu. Ninaomba msamaha wa dhambi, ninaomba utakaso unaotoka kwako. Lakini pia ninaomba Roho wako Mtakatifu ahusike kwenye kipindi hiki. Kipindi hiki chote kitakuwa hakina maana kama hakuna kibali cha Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ndio mwakilishi wa kwako Mungu Baba mahali hapa. Roho Mtakatifu ndio mwakilishi wa Yesu Kristo mahali hapa. Kwa hiyo mimi sitakiwi kumdharau wala kumpuuza. Tena natakiwa nimtegemee yeye sana, kwa sababu yeye ni mzazi na kiongozi wa mafanikio yote ya huduma ya Yesu. Basi Baba, ninaomba wewe mwenyewe ujitwalie sifa kwangu na kwa mwenzangu katika jina la Yesu, amen. Wapendwa watoto wa Mungu, kuna jambo moja kwenye ile mistari 14, kuna jambo moja nilikuwa nataka nisisitize. Tuanzie ule mstari wa 5 wa Ibrania 10 mstari wa 5 mpaka 14. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, yani Yesu alipokuja ulimwenguni, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Unaona? Mstari wa 6, sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema, tazama, nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa, niyafanye mapenzi yako Mungu. Hapo juu asemapo, dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka, wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. Ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili. Huo mstari, angalia mstari wa 10. Katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu.
Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi, ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Lakini huyu, yani Yesu, alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu, tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake. Sasa ngoja niseme kitu kimoja, mstari wa 14, maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Sasa ngoja nizungumze kitu kimoja. Yesu anaongelea vitu viwili hapa. Anaongelea ibada ya kutoa sadaka na makafara na nini. Inaonekana namna yetu ya kutoa sadaka na makafara na sadaka zote zilizowahi kutolewa hazikuwahi kumpendeza Mungu kwa kiwango cha kumpa furaha. Kwa hiyo Yesu alimchunguza baba yake, akaona wakina Musa, wakina Haruni, wakina nani wanapofanya ibada zao, Mungu katika uungu wake haridhiki. Yesu akapeleleza sana ndani ya baba yake, akaona okay, kumbe Mungu anataka mapenzi yake yafanyike. Kwa hiyo Yesu alipokuja, cha kwanza hakuweka kipaumbele sadaka, aliweka kipaumbele kuyafanya mapenzi ya Mungu, kuyafanya matakwa ya Mungu. Na Yesu alipokuja aliyafanya matakwa ya Mungu. Kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 35 anasema hivi, Mungu anasema hivi, nami nitajiinulia kuhani mwaminifu atakayefanya sawasawa na mambo yote niliyo nayo katika moyo wangu na katika nia yangu, nami nitamjengea nyumba iliyo imara, naye atakwenda mbele ya masihi wangu milele. Mungu anasema hivi, atamwinua mtu atakayefanya mambo yote alionayo Mungu kwenye moyo wake na kwenye nia yake. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kumbe mapenzi ya Mungu sio mimi kuonekana natoa sadaka kwenye chombo cha sadaka. No, ni mimi kuyafanya mapenzi ya Mungu, ni mimi kumtii Mungu kwenye maelekezo yake. Kwa hiyo kama nilikuwa nataka kwenda kutoa sadaka, nimedhamiria kabisa moyoni kwenda kutoa sadaka, kwenda kumtoa Isaka. Ninafika pale madhabahuni, ninataka kumchinja Isaka, sauti ya Mungu inasema acha. Basi niwe mwepesi kutii hiyo sauti. Hiyo ndio sadaka kubwa. Kwa hiyo sadaka kubwa ambayo sisi wanadamu tunaweza tukamtolea Mungu ni utii. Kwenye Samueli wa kwanza sura ya 16, Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22 mpaka 23 anasema hivi, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Kwa hapa anatuonyesha tena kule kwenye Waibrania nimekusomea, Yesu anasema dhabihu na matoleo hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema katika gopo la chuo nimeandikiwa niyafanye mapenzi yako. Mapenzi yake Mungu yalikuwa ni nini? Ni kile alichokifanya Yesu. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Yesu mzima sasa, yeye Yesu ndio mapenzi ya Mungu sasa. Kwa hiyo amefanyika kwangu mimi na wewe kwamba yeye sasa ndio mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo mimi kumtii Yesu ndio mapenzi ya Mungu. Mimi kumkubali Yesu ndio mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo nisijifiche kwenye kichaka cha matendo mema. Ni lazima nikubali kwanza Mungu alichokitoa. Mungu ataniheshimu. Kwa hiyo watu wengi wanaenda kanisani, watu wengi wanafanya vitu vikubwa sana kanisani, lakini Yesu hayuko katikati ya kiini cha mioyo yao. Kwa hiyo ibada zetu zote zinaenda kuwa takataka. Kwa hiyo makapi yatakuwa mengi sana, ngano zitakuwa chache. Ngano zitakuwa chache. Kwa hiyo ni lazima, lazima, lazima. Ndio maana anasema kwamba Yesu Kristo kama dhabihu ya Mungu, ni lazima mimi niombe na niombe sana watu wote wakutane na hicho kitu. Na kuna jambo lingine ambalo nataka pia nikuonyeshe. Angalia kwenye Kutoka 19. Kutoka 19 mstari wa 5 na wa 6 anasema hivi: sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, Hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Sasa changamoto ambayo tunayo, tunawekeza vipaumbele kwenye ABC za imani baada ya kuweka kipaumbele kwa Yesu Kristo. Na Yesu Kristo lazima mimi hapa nimtukuze sana, na watu wenzangu wote niwaonyeshe kabisa thamani yao haiko katika vitu vinavyoonekana, lakini katika imani iliyomo ndani ya mioyo yao, na Yesu Kristo ndiyo imani. Kwa hiyo Yesu Kristo anabeba imani, anabeba upendo, anabeba utukufu, anabeba sherehe na mashangilio. Yesu Kristo ndio lulu, ndio kipaumbele, na lazima watu wote niwaaminishe hivyo. Lazima niwaaminishe hivyo. Na Mungu Baba ndicho anachokitaka. Anataka ndani yangu amuone Yesu. Anataka ndani ya jirani yangu amuone Yesu. Na kwa hiyo lazima mimi nifanye marketing ya Yesu Kristo kwa mafafanuzi yote. Yaani nijitahidi kwa kutumia lugha zote, lakini pia nijitahidi hata ninapoingia kwenye maombi nimwambie Yesu Kristo, nimwambie Roho Mtakatifu, ninaomba unisaidie kumwingiza Yesu kwenye mioyo ya watu. Nifunge na kuomba ili Yesu aingie ndani ya mioyo ya watu. Na anapoingia tu, ile roho yake inapoingia tu, huyo mtu anageuka kuwa ngano kutoka kuwa makapi. Ndio maana yake. Kwa hiyo Yesu Kristo kama dhabihu ya Mungu ni lazima tumuone hivyo. Sasa twende kwenye ule mstari wa 12 mpaka 14. Waebrania 10, 12 mpaka 14 anasema hivi: lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake. Adui zake. Kwa hiyo Yesu amekamilisha sadaka, ametoa ile sadaka ambayo sasa itanipa mimi ujasiri na uhodari. Kwa hiyo ile sadaka ambayo Yesu ameitoa ndio kama bunduki ya vita dhidi ya adui yangu. Ile sadaka aliyoitoa Yesu ndio kama ngao kwenye kifua changu. Ile sadaka aliyoitoa Yesu ndio mabuti yale ya viatu ambayo ya vita, buti za vita, viatu vya vita. Ile sadaka aliyoitoa Yesu ndio inafunga mimi mkanda wangu. Ile damu aliyoitoa Yesu ndio combat yangu ya vita, ndio combat yangu ya vita. Ile damu aliyotoa Yesu ndio vile vibebeo vya silaha. Kwa hiyo nataka umuone askari kabisa ambaye amejaa silaha zote, amevaa na ile kofia ya chuma kichwani, yuko na vibuyu vya maji, yuko na silaha, yuko na bastola hapa na bastola hapa, na bunduki nyingine iko huku mgongoni, na huku mbele ameshika bunduki nyingine. Nataka umuone mtu anayemtumaini Yesu kama mpiganaji ili kupambana na maadui wanaokwamisha matakwa ya Mungu. Matakwa ya Mungu. Kwa hiyo nataka uwe na huo uhalisia wa kutafakari ndani ya nafsi yako, katika utu wako wa ndani, kwamba mimi ni mpiganaji na silaha zote ambazo nilikuwa natakiwa kuwa nazo ninazo katika jina la Yesu. Kwa hiyo hiyo ndio jambo la kwanza. Anasema tangu hapo akingojea hata adui zake. Adui, kwa mfano sisi Tanzania tunasema kwamba tunao maadui, adui ujinga, sijui adui nini, adui nini, adui nini. Hayo mambo tunayo. Sasa ujinga ni adui anayetakiwa kuwekwa chini ya miguu ya Yesu Kristo. Ufukara, umaskini ni adui unaotakiwa kuwekwa chini ya miguu ya Yesu. Kwa hiyo maadui wanaosababisha mwanadamu haishi kwenye kiwango kile. Mwanadamu anaishi kwenye kiwango cha chini. Ule ufanisi wa huyu mwanadamu tunaita effectiveness na efficiency, kwamba huyu mwanadamu maisha yake hayako kamili, hayako kamili. Anaishi chini ya kiwango ambacho Mungu amepanga. Yesu amekwisha kutoa sadaka ya kwamba tufanye maombi ya kwamba hawa watu wote wainuliwe kutoka maeneo waliowekwa. Kwa mfano utakutana na mistari kama hii. Samuel wa kwanza sura ya pili mstari wa 5. Samuel wa kwanza sura ya pili mstari wa 5. Samuel wa kwanza sura ya pili mstari wa 5 anasema hivi, mstari wa 6 anasema hivi: Bwana huua naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha, hushusha chini tena huinua juu. Sasa ukisoma mistari hivi, tafsiri yake haiko hivyo moja kwa moja. Tafsiri yake manake, mauti inapomwendea mtu, Mungu huwa anajua, ana uwezo wa kuizuia ama ana uwezo wa kuiacha ifanye shughuli yake. Uharibifu unapomfuata mtu, Mungu huwa anaona, ana uwezo wa kuzuia, ana uwezo wa kuacha. Ndio maana huyu ameandika hivi, Bwana huua naye hufanya kuwa hai. Kwa mfano kwa Ayubu, shetani alienda kumwomba Mungu kwamba naomba umtese Ayubu. Mungu akakataa, akasema mtese wewe, lakini akamwambia tunza uhai wake, usimuue. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kuelewa. Hapa hamaanishi kwamba Mungu anaua kiholela ama anaua kama fani yake, kama furaha yake. Haina maana hiyo. Mungu anaona mambo mengi na ana mamlaka juu ya hayo mambo mengi na angeweza kuzuia. Wakati Habili anaenda kuuawa, Mungu aliona, ndio maana alimwambia Kaini, Kaini, kwa nini unafanya hivyo? Baadaye mpaka Kaini akaenda akaua. Mungu alikuwa anajua kabisa Kaini anaenda kuua, na alikuwa na uwezo wa kuzuia, alikuwa na uwezo wa kumwambia Abeli usiende na kaka yako, lakini Mungu hakufanya hivyo. Ndio maana hii mstari. Kwa hiyo shetani anaweza akakuweka chini, anaweza akakuua, anaweza akafanya chochote, na Mungu anaingilia. Na Yesu amefia hili jambo kwamba wewe usipitie mambo kama hayo. Ukienda kwenye Isaya 42:22, Isaya 42:22 anasema hivi, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoae, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Kwa hiyo Yesu amekufa kwa ajili ya watu hawa waliofichwa, waliowekwa kwenye magereza, amekufa kwa ajili yao. Ukienda kwenye Isaya 49 ule mstari wa 24 mpaka 26 anasema hivi, je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake? Au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka? Naam, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake, na mateka yake aliye jabali wataokoka. Kwa maana nitateta na yeye atetaye nawe, nami nitawaletea wana wako wokovu. Na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe, nao watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe kama kwa mvinyo mpya. Na wote wenye mwili watajua ya kuwa mimi Bwana ni mwokozi wako na mkombozi wako, ni mwenye enzi wa Yakobo. Kwa hiyo Mungu anaongelea uonevu ulioko duniani, na Yesu amekwisha kutoa sadaka ili kwamba huo uonevu wote uwekwe chini ya miguu ya Yesu Kristo. Yesu anayo matarajio makubwa kwa ajili ya Watanzania kwa mfano. Ana matarajio makubwa kwa ajili ya wanafunzi walioko shule za msingi. Matarajio yake ni kwamba hawa wanafunzi waweze kufanya vizuri kwenye masomo yao, hawa wanafunzi waweze kuwa na nidhamu kwa wazazi wao na wakubwa wao. Lakini sasa akiangalia anakuta nidhamu haipo, utii haupo. Ni nani anayesababisha watoto wanakuwa hivyo? Adui anatakiwa kuwekwa chini ya miguu. Na Yesu amekwisha kununua, amekwisha kutoa sadaka kwamba nataka ile tabia ya wanadamu ifanane na matakwa ya Mungu. Na mimi Yesu nimekufa kwa ajili yao, ninatoa sadaka kwamba tabia zao zijengwe, wafanane na tabia ya Mungu. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 3 na 4. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 3 na 4. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 3 na 4 anasema hivi: kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili Kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Mungu Baba anataka tuwe watu ambao tunaakisi tabia yake, tabia ya upendo, tabia ya utii, tabia ya heshima, tabia ya uchaji. Anataka sisi tuakisi tabia yake, anataka sisi tuwe na tabia yake ndani, tuwe na hiyo nuru ya tabia yake. Ndio anachokitaka, na Yesu ametoa kafara la maisha yake mwenyewe ili hiyo tabia tuwe nayo. Yesu amejitoa mwenyewe ili tuwe na tabia kama yeye. Waefeso sura ya pili, Waefeso sura ya pili ule mstari wa 14 mpaka 16. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, yani Yesu Kristo ndiye amani yetu. Ngoja nianzie mstari wa 13 mpaka 16. Lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Ehe. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akiisha kuuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Amevunja uadui kati ya mwanaume na mwanamke na vigezo vyote ambavyo wanawake wanaweza kuvitumia kana kwamba vyenyewe hivyo vigezo vinawafanya wawe tofauti na wanaume, na amevunja kiambaza cha wanaume kusema sisi ni wanaume hatuko sawa na wanawake, amekivunja. Halafu baada ya kukivunja ameondoa uadui kati ya mwanaume na mwanamke, halafu pia ameondoa na uadui kati ya Mungu na mwanaume na mwanamke. Ndio maana yake. Au amevunja kiambaza kilichotutenga sisi kwamba ni mataifa, halafu na kiambaza kilichowatenga Wayahudi kwamba wao ni watu wa agano la Mungu. Amevunja kiambaza, amempatanisha Myahudi pamoja na mataifa, na wote anawapatanisha na Mungu. Unaona? Alafu anasema akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali na amani kwa wale waliokuwa karibu. Mstari 18, kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho mmoja, katika roho mmoja. Kwa hiyo uadui kati ya Wayahudi kwa mfano na Wapalestina hautakiwi kuwepo. Kwa watu wanaomjua Yesu haitakiwi uwepo uadui kati ya Wayahudi na Waarabu, hautakiwi kuwepo. Watu wote wanaooperate kwenye uadui wanaoperate katika agano la kale, hawamjui Yesu. Matakwa ya Mungu anataka Wayahudi na Waarabu wawe marafiki na ndugu. Shetani yeye ndio anataka waendelee kuwa maadui, ndio kosa, na hilo kosa linakuja mpaka kwenye kanisa. Unaona, Mungu hakuna mahali popote amesema Wakristo wawachukie Waarabu ama wawachukie Waislamu. Mungu aliniambia hivi, chuki yako haiwezi kutenda mapenzi yangu. Yaani huwezi kutumia ubinafsi wako kuleta matokeo ya mimi Mungu. Mimi Mungu niko huru, ninajitegemea mwenyewe, na kwa hiyo kwa njia zangu mimi watu wataokolewa. Kwa hiyo usichanganye hasira zako, ubinafsi wako kwenye utekelezaji wa majukumu ukifikiri unanifanyia mimi kazi. Kwa hiyo Mungu alinionya hiyo. Na ndio maana unakuta kwamba sina shida na Waarabu, sina shida na Waarabu, sina shida na Wapalestina, na wala hutanikuta nashabikia wanapogombana na Wayahudi. Mimi sishabikii. Unaona, kwa sababu kuna namna ambavyo Mungu aliniambia kwamba mtu yoyote anayemtukuza Yesu hata shabikia uhasama kati ya Waarabu na Waisraeli. Kwanza ni watoto wa baba mmoja, baba mmoja, mama mbalimbali. Kwa hiyo usiingie kwenye uadui wa namna hiyo. Kama unafanya hivyo, basi haujamjua Yesu, haujamjua Yesu. Kwa hiyo ndio hicho kitu, amevunja uadui. Tena kwenye Isaya, ngoja nikuonyeshe kwa habari ya Wayahudi na Waarabu. Kwenye Isaya sura ya 19, Wale ambao wanatengeneza uadui kati ya Waarabu na Wayahudi, ngoja niwaonyeshe Isaya 19 mstari wa 23 mpaka mstari wa 25. Katika siku hiyo itakuwako njia kuu itokayo Misri na kufika hata Ashuru. Misri ni upande wa Afrika, Ashuru ni Syria, kule Syria kwenye mapigano. Mwashuri, mtu wa Syria, atafika Misri. Sasa Syria chukulia ni wakati ule ilikuwa mipaka yake ilikuwa mikubwa sana. Kwa hiyo unaweza kukuta baadhi ya mataifa ya Uarabuni yalikuwa ndani ya Syria. Anasema Mwashuri atafika Misri, na wakati ule Misri nayo ilikuwa inachukua eneo kubwa sana. Na Misri atafika Ashuru, ama tuseme Waafrika wataenda Ashuru ama Asiria, na Wamisri wataabudu pamoja na Waashuru, Waafrika wataabudu pamoja na watu wa Syria. Mstari wa 24, katika siku hiyo Israeli atakuwa watatu pamoja na Misri na Ashuru, watakuwa baraka kati ya dunia, kwa kuwa Bwana wa majeshi amewabariki akisema, wabarikiwe watu wangu Misri, na wewe Ashuru, Asiria, kazi ya mikono yangu, yani Mwarabu huyo, na wewe Israeli urithi wangu. Anasema hawa watu watatu ndio baraka ya dunia: Misri, Syria, Israeli. Kwa hiyo mtu anayesoma maandiko na anayezingatia na kuzama ndani sana atauona moyo wa Mungu unawaza nini. Lakini mtu ambaye anapenda kuogelea juu ya uso wa bahari hawezi kuona moyo wa Mungu unataka nini. Ndio maana pale anasema hivi, nitajiinulia mtu atakayefanya sawasawa na mambo yote niliyo nayo katika moyo wangu na katika nia. Nia huwa inakaa katikati ya moyo. Unaona? Kwa hiyo ili uweze kujua haya mambo ni lazima uzame ndani. Unajiuliza maswali. Je, uhasama kati ya Waarabu na Waisraeli unamletea faida gani Mungu? Mungu anapata utukufu gani? Yaani wakiwa wanagombana, Mungu anapata utukufu gani? Kwa hiyo ni vitu vya kujifunza hivyo. Lazima tuende zaidi. Kwa hiyo Yesu ndiye mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu ni kwamba Yesu ametupatanisha kwa damu yake. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 23 mpaka 29. Anasema hivi, lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi, hatupo tena chini ya Torati. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mumemvaa Kristo. Ninyi nyote mliomwamini Yesu na kubatizwa katika Yesu, nguo yenu, joho lenu, kanzu yenu ni Yesu. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana Muisraeli wala Mwarabu, hapana mtumwa, hakuna mtumwa au hapana mtu mume mwanaume jinsia wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Kwa hiyo uthamani wetu hautokani na nasaba, kwamba mimi ni Myahudi, mimi ni Mwarabu. Unatokana na Yesu tunayemwamini. Kwa hiyo Mwarabu anayemwamini Yesu ni wa thamani kuliko Myahudi asiyemwamini Yesu. Ndio tafsiri yake. Unaona? Kwa hiyo nani anayevunja mipaka hiyo? Ni Yesu. Yesu ameletwa na nani? Na Mungu Baba mwenyewe kwa lengo lake mwenyewe, na amemtoa kafara. Amemtoa kafara ili matakwa yake yafanyike. Na maadui lazima wawekwe chini. Kwa hiyo adui mwingine ni ile roho ya uhasama kati ya Wayahudi na Waarabu. Adui mwingine ni roho ya uhasama kati ya Wakristo na Waislamu, ama kati ya Wakristo na watu wasioamini kabisa kuhusu Yesu, kwa sababu Waislamu wanaamini kuhusu Yesu, lakini watu wengine wanaweza kawa hawaamini. Kwa hiyo Usiwe adui, usiwe adui, hakuna uadui. Kwa hiyo adui yetu mkubwa ni yule anayeleta utengano, na adui yetu mwingine ni yule anayezuia watu wasimjue Yesu kwa undani. Yesu anatakiwa ajulikane kwa undani, kwa sababu yeye ndiyo tiba ya jamii yetu. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 3 anasema hivi: maana sisi tu tohara tumwabuduo Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo Yesu, wala hatutumainii mwili. Sisi ndio tuliotahiriwa, sisi tunaomwabudu Mungu kwa roho na tunajivunia Yesu, tuonao fahari katika Kristo Yesu. Sisi ndio tuliotahiriwa, ndio maana yake. Kwa hiyo na kama ngazi ya Yesu Kristo katika maisha yetu, jambo la muhimu kuona kwamba ametolewa sadaka. Tumwangalie Yesu katika wasifu wake. Wasifu wake Yesu ni nini? Kwa mfano wa Korinto wa kwanza, tuangalie Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza ule mstari wa 29 mpaka 31, anasema hivi: mwenye mwili awaye yeyote asije akajisifu mbele za Mungu, bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu. Kwa hiyo Yesu ni hekima ya Mungu na haki na utakatifu na ukombozi. Kwa hiyo Yesu ni hekima ya Mungu, ni haki ya Mungu, ni utakatifu wa Mungu, ni ukombozi wa Mungu. Kwa hiyo tunamwangalia Yesu amebeba nini. Ukienda kwenye Ufunuo Yohana sura ya 12, asamani sura ya 5 mstari wa 12. Ufunuo Yohana sura ya 5 mstari wa 12 inasema hivi: wakisema kwa sauti kuu, astahili mwanakondoo aliyechinjwa kuupokea uweza. Kwa hiyo Yesu ni uweza wa Mungu. Kuupokea utajiri. Kwa hiyo Yesu ni utajiri wa Mungu. Hekima, Yesu ni hekima ya Mungu. Nguvu, Yesu ni nguvu za Mungu. Heshima, Yesu ni heshima ya Mungu. Na utukufu, Yesu ni utukufu wa Mungu. Na baraka, Yesu ni baraka za Mungu. Kwa hiyo Yesu anabeba utimilifu wote na matakwa yote ya Mungu kwa mafafanuzi yote mazuri tunayoyajua na tusiyoyajua. Yesu ndio hicho kitu. Kwa hiyo wewe unatakiwa kufanya nini? Wewe unatakiwa kumwamini na kumtii. Waibrania sura ya 5 ule mstari wa 9, wa 8 na wa 9. Wa 8 na wa 9 anasema hivi: na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Ndio maana nimekwambia kwamba lazima umwamini na umkubali na umtii. Akikushauri kitu, fuata hicho kitu. Kinaweza kawa kinyonge, lakini kifuate. Ndio hicho kitu ambacho yani ninachotakiwa kufafanua kwako ni kwamba Yesu Kristo ni kafara, na kutokea ndani ya kafara zinaachiliwa nguvu za ajabu sana. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 27, Mathayo sura ya 27, unaelewa ninapofafanua neno unakuta wakati mwingine Roho Mtakatifu ananichomekea mstari. Mathayo 27 mstari wa 50 mpaka 54 anasema hivi: naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Kwa wakati roho inatoka na maneno ya sala yalitoka kwa nguvu. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Kwa hiyo madhihirisho, wakati sadaka ya Yesu inatolewa, yalitokea madhihirisho makubwa ambayo sasa inatuonyesha hata dakika hii, na Roho Mtakatifu amenihakikishia akiniambia hivi, sadaka ya Yesu haina expiry date, haiwezi kuexpire. Tetemeko lililofanyika siku ile Yesu alipowambwa msalabani na alipofufuka, tetemeko kama hilo hilo linaweza likatokea sasa, lakini litatokea na kujidhihirisha kwa yeye anayeamini, anayemwamini Yesu. Na tetemeko litatetemesha maeneo yote ambayo vitu vyako vinashikiliwa. Kwa hiyo sadaka ya Yesu iko ili kurejesha utele wako, iko ili kurejesha furaha yako na shangwe yako, yale matazamio na matarajio ambayo Mungu alikuwa ameyakusudia. Kwenye Maombolezo, kitabu cha Maombolezo kiko baada ya Yeremia. Maombolezo kiko baada ya Yeremia, kabla ya Ezekiel. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 31 mpaka 36. Ngoja nikusomee. Anasema hivi: kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, maana ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadiri ya wingi wa huruma yake. Huruma zake. Yesu ndio huruma ya Mungu. Maana moyo wake Mungu hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha, kuwaseta chini ya miguu wafungwa wote wa duniani, kuipotosha hukumu ya mtu mbele zake aliye juu na kumnyima mtu haki yake. Hayo Bwana hayaridhii kabisa. Kwa nataka uone kwamba Yesu, ningeweza kusema ni jibu la Mungu kwenye uumbaji, jibu lenye utosherevu wote wa Mungu. Ninajua kabisa wapendwa, wengi mnapitia katika changamoto mbalimbali, na mimi sitaki kuingia kwenye hizo changamoto kwa sababu sio kazi yangu mimi kuingia, bali huyu Yesu naye mhubiri, yeye ndio anayetakiwa kuingia. Maana amesema mwenyewe kabisa, nitakuwa pamoja nawe taabuni. Hajanituma mimi niwe na pamoja na wewe taabuni. Taabu zako utatembea na yeye. Katika maji mengi atapita na wewe. Katika uvuli wa mauti atapita na wewe. Katika changamoto mbalimbali atapita na wewe. Wewe mwelekezee yeye moyo wako. Mungu Baba, ninaitukuza dhabihu ulioitoa, yaani Yesu Kristo, ambaye yeye amekuja kuleta ukamilifu wote wa tabia zetu za ndani na matokeo yote ya nje. Nami niko mahali hapa kumtukuza Yesu. Bwana Yesu, ninakutukuza wewe ambaye ulitoa uhai wako kwa ajili yetu, ulitoa heshima yako kwa ajili yetu, uliutoa upendo wako kwa ajili yetu. Ninakutukuza sana na ninaomba uwe uhalisi ndani ya watoto wako wanaoamini. Chochote ninachoweza kuwapa watu hawa ni mafafanuzi ya wewe Yesu kwenye maisha yao. Yako mambo mengi yanayowafanya wajione wakiwa, wajione wapweke, wajione ni watu wa kudharauliwa. Lakini wewe Yesu ni sadaka itakayoondoa kiu na njaa na mateso na upweke na ukiwa. Ninakutamani sana Bwana Yesu kwenye maisha ya watoto wako wote hawa. Ninakutamani sana Mungu wangu kwenye maisha ya watoto wako wote hawa. Ninakutaka wewe na nguvu zako kwenye maisha ya watu hawa, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, taifa la Tanzania linakuhitaji. Ninaomba utusamehe mahali pote tulipokukataa. Tulikukataa kama kanisa, tukakukataa kama jamii ya Watanzania, na tukajitafutia miungu yetu wenyewe. Baba, ninaomba msamaha. Baba, nasimama katika mlango wa nchi ya nzima ya Tanzania. Ninaomba toba, ninaomba msamaha. Na wewe ni Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu, makosa na dhambi. Ninaomba msamaha wa dhambi kwa ajili ya nyumba ya Tanzania. Baba, ninakuja kwako, ninaomba toba. Ninatubu katika majivu na mavumbi kwa jina la Yesu. Ninaomba toba. Ninaomba toba kwa ajili ya Tanzania. Ninaomba toba kwa ajili ya Tanzania.
Ninaomba toba kwa ajili ya Tanzania, ninaomba toba kwa ajili ya Watanzania. Na wewe Yesu umetolewa, mimi ninakukubali, niko kwenye ardhi hii, ninakukubali kwamba wewe ni kafara la Mungu la kututoa katika mavumbi na kutupandisha juu. Wewe ndiwe kafara la kututoa kwenye makaburi na kwenye mashimo ambayo tumewekwa. Baba, ninaomba msamaha. Ninakukubali Yesu katika Tanzania kwamba wewe ni kafara la kuiinua Tanzania, kuinua Tanzania kiroho, kuinua Tanzania kiuchumi, kuinua Tanzania kijamii na kuinua Tanzania kimwili. Wewe ndiwe kafara, umetolewa kwa ajili ya Tanzania, Yesu Kristo. Nami nakukubali kwenye nchi hii. Ninaomba msamaha wa dhambi Bwana, ninaomba toba. Ninaomba toba kwa ajili ya kanisa la Tanzania, ninaomba toba kwa ajili ya jamii nzima ya Watanzania. Ninaomba toba kwa ajili ya wanawake na kwa ajili ya wanaume. Ninaomba toba na msamaha kwa ajili ya mkoa wa Mara na mkoa wa Mwanza na mkoa wa Kagera. Ninaomba toba kwa ajili ya Geita na Simiyu. Ninaomba toba kwa ajili ya Kigoma na Katavi na Rukwa. Ninaomba toba kwa ajili ya Mbeya na Songwe. Ninaomba toba kwa ajili ya Iringa na Njombe na Ruvuma na Lindi na Mtwara na Pwani na Dar es Salaam. Ninaomba toba kwa ajili ya Tanga. Ninaomba toba kwa ajili ya Arusha, Manyara, Kilimanjaro. Ninaomba toba Bwana Yesu kwa ajili ya Dodoma, kwa ajili ya Singida, kwa ajili ya Tabora, kwa ajili ya Shinyanga. Ninaomba toba Bwana Yesu kwa ajili ya Unguja, kwa ajili ya Pemba. Ninaomba toba Bwana Yesu kwa ajili ya Ziwa Victoria na Ziwa Tanganyika na Ziwa Nyasa. Ninaomba toba kwa ajili ya Bahari ya Hindi na visiwa vyote vya Tanzania vilivyoko kwenye Bahari ya Hindi. Ninaomba toba Bwana Yesu kwa ajili ya maeneo yenye miinuko mikubwa kama Mlima Kilimanjaro, Mlima Meru na milima mingine kwenye mikoa mingine, Mlima Rungwe ulioko Mbeya. Ninaomba toba kwa ajili ya mabonde na kwa ajili ya bonde la Ufa na kwa ajili ya nyika. Ninaomba toba kwa ajili ya maeneo yote yenye misitu minene. Ninaomba toba kwa ajili ya miji inayokaliwa na watu na vijiji na vitongoji na wilaya. Ninaomba toba na utakaso kwa ajili ya maeneo yote yanayokaliwa na wanyama pori. Ninaomba toba na utakaso kwa ajili ya maeneo mengine yote, kwa ajili ya mito iliyomo ndani ya taifa hili. Ninaomba toba Bwana kwa ajili ya kazi zote tunazozifanya nchi ya Tanzania. Ninaomba toba kwa ajili ya taifa hili. Mungu Baba, wewe ni mtakatifu sana na sisi hatujafika kwenye hiyo hadhi, lakini Yesu aliyetolewa ili kwamba sisi tupandishwe daraja. Neno lako linasema yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, toba kwa ajili ya taifa hili. Wako watu wengi ambao hawajui nini kinachoendelea, lakini wewe Baba umenipa neema ya kuweza kuiona Tanzania katika ulimwengu wa roho, na unaitaka Tanzania iwe safi. Nami nakuja mbele zako Bwana katika jina lake Yesu Kristo. Yesu, ninakukubali wewe kwa gharama ya uhai wangu kwamba wewe ndiwe ukombozi wa taifa hili na wewe ndiwe mponyaji wa taifa hili. Na Baba, ninaomba Tanzania inayostawi, Tanzania inayomcha Mungu na kumjua Mungu na kumcha na kumwogopa na kumheshimu. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Ubarikiwe na Bwana. Wapendwa watu wa Mungu, kama nilivyowaambia mwanzo ya kwamba namba zangu za simu, namba ya Airtel ni 0692 893 294 na Vodacom 0768 211 785. Na unaweza ukatuma ushauri wako, unaweza ukatuma haja yako, maombi yako, lakini pia ninakuomba usubscribe, ujiunge na hayo matangazo ya YouTube, kwa sababu kuna namna ambavyo vipindi hivi vitafaidiwa kama watu watakaojiunga watakuwa zaidi ya 1000. Wakifikia 1000 na kuendelea, basi YouTube wenyewe wataanza kufidia gharama za maandalizi ya vipindi hivi. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu, amen.